Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena Baba amependa tuzungumze maneno ya uzima. Leo somo letu litahusu nitakuwa nazungumzia juu ya kwa nini maneno ya Mungu yanasema kwamba yaani Kristo alikuja kuwaokoa wale walioko chini ya laana ya Torati. Yaani chini ya laana ya Torati. Kwa nini Kristo, kwa nini maandiko yanasema hivyo? Kwamba kwa nini Torati inaitwa ni laana? Yaani Kristo alikuja kuwaokoa wale walioko chini ya laana ya Torati. Kwa hiyo Torati tukiona tunaona kwamba Torati sio kitu ambacho ni kitu chema. Tunaona kwamba na Torati tunaona ilianzia pale kwenye bustani ya Eden. Tunaona Adamu alikuwa warning, akaambiwa kwamba mtu wa ujuzi wa mema na mabaya ambayo ni Torati hatakiwi kujua habari zake, na akaambiwa siku akijua hakika atakufa. Na kweli alipojua tu akajiona kwamba hafai mbele za Mungu, na akapoteza kuwa na ukaribu na Mungu, akaingia chini ya laana, na laana hiyo ndio Kristo akaja kutukomboa. Tunaona kwamba ndio maana kwamba anasema kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu, na kwa kupitia mwenye haki mmoja ambaye ni Yesu Kristo, yeye aliondoa dhambi. Alikuja kufanya kuondoa wale, akaigongomea ile hati ya mashtaka pamoja na hukumu zake, akaiondoa isiwepo tena. Tunaona kwamba kuna Paulo anazungumza kwenye Warumi ile sura 8, anasema kwamba ziko sheria mbili. Kuna sheria ya roho uzima na kuna sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ni Torati. Alafu kuna sheria ya roho uzima. Sheria ya roho uzima ndio sisi ambao tunaishi, ambao tuko kwenye neema, ambayo ndio Baba anataka tuishi kwenye hiyo, na hiyo ndio inaleta uzima. Lakini ukiwa chini ya sheria ya dhambi na mauti ambayo ni Torati, uko chini ya laana na hakuna uzima na lazima utakufa. Na naona kwamba anasema kwamba yeye Musa aliwaagizwa kwamba watakayeweza kuishi kwa hiyo wanatakiwa washike yote, na mtu akivunja katika moja anahesabiwa amekosa katika yote. Yakobo anazungumza katika waraka wake. Sasa tunaangalia ya kwamba ukiangalia watu wote ambao, na ukiangalia Paulo mwenyewe, Apostle Paulo wakati akiwa anaitwa Sauli, wakati akiwa ni mwalimu wa Torati, Farisayo, cheo cha Farisayo, tunaona ya kwamba yeye alikuwa ni mhudumu wa Torati. Na wakati akiwa mhudumu wa Torati tunaona kwamba jinsi alivyokuwa na vitu vya ajabu, alikuwa na wazimu wa kuua watu wengine, akijiona kwamba ana haki kuliko watu wengine. Na tunaona hata hii tabia, hata wale makuhani wakuu walijihesabia hivyo hivyo, wakimkamata yule mwanamke kwenye tendo la uzinzi, wakimpeleka kwa Yesu, wameshika mawe wanataka kumpiga, wakisema kwamba Musa alituandikia kwa watu kukuta namna hii, tunatakiwa tuwapige mawe mpaka wafe. Na Yesu anawaambia, basi bana, wewe unazungumzaje? Wewe bwana mzee unazungumzaje? Yesu akasema, bwana, mimi ninachozungumza ni hichi, yani sheria ya roho uzima inasema hivi kwamba asiyekuwa na dhambi au wa kwanza kumpiga jiwe. Wakakimbia wote wakaondoka. Kwa hiyo unaona Torati sio kitu kizuri, na tunaona kwamba Sauli mwenyewe kabla hajaokolewa kutoka kwenye Torati, wakati anaua wanafunzi wa Yesu na mpaka Yesu anamtokea, naona Yesu cha kwanza anajua kuzungumza naye. Paulo anamwambia kwamba nimekuja ili nikutoe kwenye nguvu za giza, nguvu za giza. Naona nikutoe kwenye nguvu za giza, nikukomboe kutoka kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza ni nini? Ni Torati. Unaona, kwa sababu nguvu ya giza ni Torati, na nguvu ya giza ndio shetani anaitumia ile hati ya mashtaka kushtaki, na ndio ilikuwa inampa uhalali shetani kuwa na nguvu, na ndio hiyo Kristo akaja kumnyang'anya huo uhalali na akaiondoa ile hati ya mashtaka, akaigongomelea, akaiondoa isiwepo tena, akaifikisha mwisho, akatupa sheria mpya ya roho uzima. Sasa unaona hii Paulo mwenyewe anasema wakati baada ya kufunguliwa sasa, baada ya kutoka kwenye ile kazi alikuwa anafanya ya Torati, anasema kwamba nilikuwa kama mtu mwenye wazimu. Alikuwa anasema nilikuwa kama mtu mwenye wazimu, na nilikuwa nikiwaona watu wakihubiri jina la Yesu nilikuwa napata kama na wazimu, natamani waue. Naona nguvu ilikuwa inafanya kazi yake ni ndani, nguvu nilikuwa nafanya nguvu ni Torati. Kwa hiyo mimi napenda niwatahadharishe watu jamani, Torati sio nzuri, Torati sio kitu kizuri, yani ni laana. Yani ukiingia ndani ya Torati, ukaishi ndani ya Torati, uko chini ya laana na huwezi ukawa salama. Tunaona hata Musa mwenyewe aliyepewa ilimvuruga sana, amepewa tu hivi, mara amevunja vile vibao, yani ameshaingiwa na wazimu pale pale, mara amepewa pale pale, unashangaa tena amefanya vitu vingine tofauti, mara amemshika mtu amemuua, unaona, mara ametoa masheria mengine magumu sana, mara jino kwa jino, mara unaona yeye alikuwa na vitu vigumu sana Musa, ilimpa shida sana. Na unaona mpaka hata Musa anakufa, yani shetani anagombania mwili wa Musa.
Malaika anaambia Mungu akukemee. Unaona, yani kwa sababu ya nguvu, kwa sababu alikuwa amebeba ile huduma ambayo ni nguvu za giza, ambayo ni nguvu ya shetani. Ndio ilikuwa nguvu ya shetani. Nguvu ya shetani sio kitu kingine. Watu wanafikiri nguvu za giza ni matunguli, labda mairizi, labda vibuyu, labda waganga washirikina, au labda kitu fulani, labda nguvu za giza ni torati. Na ndio maana unaona hata watu waliokaa upande wanafanya mambo ya ushirikina shirikina, uchawi, lazima wanakutaga wanakuwa na ile hali ya kushtaki shtaki, kwa sababu ni nguvu yao ya kufanya kazi, kwamba bwana huyu alikufanyaje, alikudhulumu, oh, okay. Unaona wanakuwa na ile hali ya kushtaki. Sasa yani ndo ili uwe salama lazima ukae uweke mbali torati, usikae naye mbali. Na tunaona kwamba ilikuja, kuna mikono miwili, kuna mkono wa Musa ambao ulituletea torati, alafu kuna mkono wa Yesu Kristo ambao ulituletea neema na kweli. Sasa wewe umeambiwa uchague. Sasa huku upande wa Musa ukichagua, umechagua mauti, kwa sababu ni sheria ya roho, ni sheria ya dhambi na mauti ambayo inaleta mauti. Umeona? Na huku kwa Yesu Kristo hii sheria ya roho uzima inaleta, ambayo ni neema, inaleta uzima, uzima wa milele. Sasa wewe unachagua ipi? Kama vile Kumbukumbu la Torati Mungu alivyotuambia kwamba anasema kwamba tazama, nimekuwekea mbele yako njia mbili, nimekuwekea njia ya uzima na njia ya mauti. Unachagua ipi? Chagua uzima. Akina akasema chagua uzima ili uishi, ili uwe na uzima, ili uishi milele. Kwa hiyo mimi nilikuwa natahadharisha tu kwamba watu kama wanataka kuwa salama duniani na waweze kuishi na upendo, waweze kupendana, wasichukiane. Kwa sababu mimi nikimwona pasta yote au mchungaji yote anahubiri chuki, yaani anahubiri chuki, ahubiri upendo, anaanza kusema labda sisi ni bora zaidi kuliko wale. Huyo sio pasta, huyo sio mchungaji wa Mungu, huyo ni mchungaji wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi kazi yake ni kueneza chuki. Lakini pasta wa ukweli ambaye anahubiri upendo, atahubiri neema ya Kristo, atahubiri habari kama mimi ninavyohubiri hivi, na nikiwavuta watu wote waje kwa Baba, waje wote bila kujali dini zao, bila kujali makabila yao, bila kujali, lakini nataka tu ni upate ule ufahamu, upate ile knowledge ya Kristo, upate yale maarifa ya Kristo, ujue kwamba torati sio kitu kizuri, unatakiwa ukae nacho mbali na ukitenge na maisha yako, kwa sababu kinaleta mauti na kinaleta ni laana, unakuwa chini ya laana na unakuwa huna mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu hakuna hata mmoja aliweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Sasa kwa nini leo hii kuingiza watu kwenye amri kumi zile? Kama umewapa watu amri kumi, kama umewapa watu amri kumi, kwa nini basi usichukue na zile nyingine, kwa sababu ziko 613? Sasa kama ziko na 613, kwa nini uchukue hapo 10 uache 603? Sasa hizi 603 umemwachia nani? Na wakati mtu akitaka kuhesabiwa haki anatakiwa aishi kwenye hizi 613, azishike zote, asivunje hata moja. Sasa kama ameishi kwenye hii 600, unampa 10, afu 10 ndio unamdanganya. Tusidanganyane. Kwa sababu kama mnasema bado mnaishi kwenye torati kwamba torati inatakiwa kuendelea kutumika, basi mbona tuoni leo hii mkimpiga mwanamke, mkiwapiga wanawake wana mawe kama walikuwa wanapiga kule zamani? Mbona hatuoni kwamba hatuoni zile sheria? Mbona hizo nyingine mmeweza kuziacha? Kama mmeweza kuacha na hizo nyingine, basi acheni zote kabisa. Ndio maana kile kitabu pia kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Ina maana ni kitu ambacho hakipo. Ndio maana Paulo kwenye Waebrania anazungumza, anasema kwamba yani imekuwa kuukuu ile agano amelifanya lile la kale kuwa kuukuu, na kitu kikiwa kuukuu ki karibu na kutoweka, yani kiko karibu na kutoweka, yani kwamba kisiwepo tena. Sasa Paulo anazungumza nyakati zile. Leo hii sasa unakiwekaje kitu kama kile kiendelee kuwa hai? Kimeshakuwa kikuukuu, kimeshatoweka, hakipo tena. Na ndio maana kwenye Wakolosai Paulo akamalizia kusema kwamba aligongomelea ile hati ya mashtaka pamoja na hukumu zake, akaiondoa isiwepo tena. Na nasema kwa kweli machafuko mengi tunaona sasa hivi, watu wanashindwa kuwa na upendo, watu wanakuwa na chuki, watu wanakuwa na hasira, ni kwa sababu wanaishi kwenye nguvu za giza ambayo ni torati, ndio inaleta hasira ndani ya watu. Na ndio maana ukiangalia hata wale walikuwa wanahudumu ile huduma ya torati wakati Yesu amekuja duniani, pia walimkasirikia Yesu, wakataka kumuua mara kila kutana wanataka kumuua, kwa sababu ni nguvu ya giza ya torati inayofanya kazi na leo na wasukuma kufanya vile. Kwa hiyo mimi nasema vizuri, kama watu wanataka kuwa salama, hebu waishi kwenye sheria ya Roho uzima, ambayo ni ya kuongozwa na Roho wa Baba, yaani kuongozwa na Baba ndani. Hiyo ndio sawa sawa. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi ningependa niishie hapo, nisizungumze zaidi. Lakini Baba anatupenda sana.
Baba anatupenda sana, kama nilivyozungumza kwenye somo lililopita habari ya Hosea, baba akimtumia Hosea kama mfano ambaye ni nabii. Can you imagine we nabii, we mchungaji au pastor au mtume ambao unasema kwamba labda wanaume labda wanawake ni malaya, au labda unawasema watu vibaya. Can you imagine wewe ungekuwa ni Hosea, ungeweza kufanya tendo kama la Hosea? Mungu anamwambia Hosea, nenda kamuoe kahaba, nenda kamuoe malaya. Wewe ungekubali kweli? Si ungeweza kusema wewe ni najisi na nini, lakini alitii na akamuoa, na unaona yani alimsumbua sana Hosea, akawa anatoroka nyumbani, anaenda kujiuza miji mingine huko, anakaa hata miezi mitatu, na baba anamwambia yuko mji fulani, nenda kamchukue. Hosea anaenda anamchukua, anamrudisha kama mke wake na anazaa naye mtoto. Baba yetu yuko hivyo, baba yetu yuko hivyo. Hebu tuhubiri, tuhubiri, tuhubiri upendo, tuhubiri upendo wa baba, tusubiri chuki, tusubiri kuwatenga watu, tusubiri watu kwamba wana dhambi. Dhambi hakuna. Mimi sijui dhambi kwanza. Mimi najua dhambi ilifanywa na mtu mmoja tu anaitwa Adamu. Maana nasema kwa kukosa mtu mmoja watu wote tulikosa, na tukahesabiwa kwamba wote tumekosa kwa kosa la mtu mmoja, na kwa mwenye haki mmoja ambaye ni Yesu Kristo, yeye aliondoa dhambi. Mimi naamini dhambi iliondolewa na dhambi haipo tena, na mimi ni mwana wa Mungu na ni haki ya Mungu, kwa maana yeye asiyejua dhambi ambaye ni Yesu Kristo alimfanya kuwa dhambi ili mimi niwe kuwa haki yake. Kwa hiyo mimi naishi hapo na hapa na wewe ishi hapo tu, na ukiishi hapo au hata hapo huko hapo duniani ni mwili tu, lakini roho yako iko na Baba, kwa sababu Baba yuko ndani yako na Kristo yuko ndani yako, na umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho ulio juu sana. Na hii torati inasababisha watu wanakuwa na chuki, wanachukiana na kutaka kuangamizana na kutaka kufanyana mabaya, ni kwa sababu ni nguvu ya giza inayofanya kazi ndani yao. Wakiacha torati watakuwa salama sana. Ukiachana nayo watakuwa salama sana. Achaneni nayo, si ya kwenu kwanza. Kwanza walipewa wale kwa sababu walimkataa Mungu. Sasa wanajiingiza kitu ambacho walipewa, ambacho ni laana, walipewa kwa sababu walikataa. Kitu ambacho Adamu mwenyewe aliambiwa kwamba usiku utakaposikia maneno hayo na kuyajua, hakika utakufa. Mauti ni mauti hiyo. Iogope sana, ni mauti. Wewe ni baraka sana. Shalom, hadi wakati mwingine. Shalom, shalom.